Mtumishi wa Mungu, tumekuja kusema ni asante kwa yale Mungu ametenda ndani yetu, hata katika huduma zetu tumemuona. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mimi kama ufasia, washa baba nisimame niongee yote. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii kikundi tumemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika kikundi cha wana Begara tumemuona Mungu mahali pale. Tulipoanza ule ushirika, walikuwa hawajui kuongoza maombi, hawajui kupeana neno, lakini kupitia mwaka huu kila mmoja amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mmoja tu hajasimama, na ni vile hajasimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Make Mariamu, lakini pia kuhubiri amehubiri mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda kwa kikundi cha wana Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Washa kijiko kiitwe kijiko. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe kiitwe kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoingia katika ushirika huu, ulikuwa na changamoto, mambo ya kulauka, kupanga viti, kufanya nini, lakini tumeng'ang'ana hivyo hivyo. Tulipofika mwezi wa 5 hapo, wakajua kweli walipewa uongozi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ilifika mahali Make Blessing akanifuata akaniuliza, mbona mimi huniambii kitu pale ninavyokosea? Bwana Yesu asifiwe. Tutatoa mtoto kama wapi kama huyu? Ataniuliza niambie makosa yangu ili nirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, wewe ukijitoa kama kiongozi mkubwa, uwaonyeshe kurauka mahali hapa, nao watakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea hivyo hivyo. Siku moja nikakuja mahali hapa, nilikuwa vile tulifika mwezi wa 5, nikaambia mimi nitakuwa na hubiri wakiwa wako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku tukafika, Make Grace yakuwa Make Alex, nikamuuliza nani yako kwa maombi aongoze maombi. Wote wakawa hawako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku hata Make Grace aliliegelea Alhamisi. Yaani nilikosana nao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasema hata ibada iishe. Hawakutamani hiyo ibada iendelee. Lakini kuanzia hapo huyu Make Alex, watu wote wa Jerusalem wamesimama. Walikuwa hata ukiangalia kwa kitabu ni Make Blessing tu ya ubiri Alhamisi. Alhamisi ni Make Blessing ya ubiri. Lakini saa hii wote mpaka Rastiboni wa mahali hapa leo Make Tobias amehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda Ijumaa ni wana Victory pale. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na msukumo kwa ajili ya viongozi, hawataki kuongoza, hawataki kwenda mapema. Nikasimama kama ofasia, lakini walifika mahali wakasema tunatakikana tuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Waliamua kuongoza katika hii safari. Haijakuwa rahisi baba, haijakuwa rahisi. Katika hilo shamba nilikuwa na mimba, nilikuwa na mambo mengi, lakini kupitia hiyo baraka, kupitia hiyo kazi yangu ya ufasia, nimemuona Mungu hajaniaibisha. Huduma zimesimama, wana maombi wanaomba, wenye kuhubiri wanahubiri, wenye kufundisha wanafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mpaka mama katika hiki kikundi cha wana maombi, hata vile alisafiri kwenda Tanzania, naona hiyo siku alifika Jumanne na hakupumzika, alikuwa pamoja nasi, ametembea nasi katika mashirika. Ama watu wa Alhamisi mumeashwa kweli? Wana Nazareth alikuwa anakosa kuja hata kwa mwezi. Wana Victory mama aliwatembelea. Tunamshukuru Mungu, hata na washukuru nyote. Katika hii wiki tulikuwa tuenda tukiairisha mashirika, ushirika mmoja tu ndio haujazunguka. Na wana Nazareth walikosa kuzunguka Friday kwa sababu walikuwa wanafanya usafi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kwenda kwa mwaka mpya, wale walikuwa nyuma waje mbele. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia, hata nilikuwa nawaambia kweli, yule hajasimama mahali hapa, tunapoenda kwenda mwaka mpya ajitayarishe na tutamuona Mungu. Simbarikiwe sana baba katika.
Hii safari sisi wana maombi ni wale wale tuko kwa mashirika, lakini hatujatoka hivyo.
Yes. Aha. Kabisa.
Huwa nawaambia vizuri, ukiwa mwana maombi baraka zako huwezi zifananisha na yule anaenda ushirika moja, mpaka uwe tofauti.
Yes. Yes.
Hata matoleo yako yako tofauti. Na kile nitawaambia kama viongozi kabla sijasahau, kama we ni kiongozi, mpaka kwa matoleo uwe juu. Uwe juu. Huwezi tuambia tutoe na wewe uko nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka utuambie tutoe na wewe umemaliza tayari. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe sana.
Amen. Amen. Wow. Wako wapi niwabariki? Wako wapi niwabariki?
Wana maombi karibuni.
Ameleta bahasha kubwa tena imenona.
Yoyote amejiunganisha mahali hapa, karibuni, karibuni, karibuni nyote, msibaki nyuma.
Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, usinipite. Inua mikono tu, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda. Yesu, mwana wa Daudi, nimesongea madhabahuni, nipokee kilicho changu leo, nisitoke bure. Kazi niliyofanya mwaka huu mzima, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Nimekufanyia wewe, sijafanyia mwanadamu. Ninaomba Yesu unikumbuke kwa maisha yangu, unikumbuke kwa kila njia yangu. Na kuanzia sasa naomba niinuliwe, nitoke kwa hiyo level niende kwa level ya juu. Asante Yesu kwa kunipa nafasi, kwa kunipa ujumbe, kwa kunipa nguvu kuyafanya haya yote. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu naleta wanangu wote hawa, ndio wamesimama kwa nyumba hii wakiombea hekalu hii, wakiombea madhabahu haya, wakiombea nyumba hii, wakifunja vituko na miamba ya mji huu wa Mshomoroni. Baba, angalia, pasipo hawa hata mimi mchungaji ningekuwa wapi? Jehova, ninakuomba, huenda hawakuwa na mtu wa kuwaombea, lakini sasa naomba Jehova, nitume tu nguvu zako.
Yes. Ndio Bwana.
Hata kama fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho cha rohoni ni wape.
Yes. Yes.
Ukapokee hiki mwanangu,
Pokea.
ukapokee hiki
Pokea.
in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ukapokee hiki,
Pokea.
ukapokee hiki in the name of Jesus.
Pokea. Kwa jina la Yesu.
Ukapokee hiki.
Pokea.
Hii ni moto wa Roho Mtakatifu, hii itakayokusaidia katika machanga na mapito, katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ukapokee hiki.
Pokea.
Maandiko imesema mwaka huu ni mwaka wa God surprises.
Oh yes.
Let it be so in the mighty name of Jesus.
Wacha ikawe hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Let the Lord surprise you, my daughter.
Wacha Mungu akakushangaze msichana.
Let my Lord surprise you, my daughter.
Wacha Mungu wangu akakushangaze msichana.
Let my Lord surprise you, my daughter.
Wacha Mungu wangu akakushangaze msichana wangu.
Take this in the mighty name of Jesus.
Chukua hii kwa jina la Yesu Kristo.
The power of the Holy Spirit dwell on you now, from today and forevermore.
Nguvu za Roho Mtakatifu. Wacha ikashuke kwako sasa. Kuanzia sasa na hata milele.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Take it in the name of Jesus.
Chukua kwa jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua kwa jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua kwa jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua kwa jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua kwa jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I bless Your work.
Ninabariki kazi ya mikono yenu.
I bless your spiritual life.
Ninabariki maisha yenu ya kiroho.
I bless your family.
Ninabariki jamii zenu.
I bless your legs.
Ninabariki miguu yenu.
I bless your legs.
Ninabariki miguu yenu.
I bless your mouth.
Ninabariki midomo yenu.
I bless your mind.
Ninabariki akili zenu.
I bless your soul.
Ninabariki nafsi zenu.
From today, may the Lord reveal himself in you.
Kuanzia leo, wacha Bwana kajitukuze ndani yenu.
May the Lord reveal himself in you.
Wacha Bwana kajitukuze ndani yenu.
The work that the Lord put in you,
Kazi ambayo Bwana aliweka ndani yenu, wacha ikafufuliwe tena kwa jina la Yesu Kristo.
let it be revived in the name of Jesus. I bless you. I bless you.
Ninawabariki, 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 ninawabariki.
I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. 7 times I bless you.
Mara saba ninawabariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We say amen.
Tunasema amen.
Somebody clap for Jesus.
Tuwapigie Bwana makofi.
Mungu awabariki na watende mema.
Amen.
Mungu awainue wanangu.
Amen.
Endelee kusimama na kupigana vita.
Yes.
Sisi ni wanajeshi.
Oh yes.
Maisha yetu ni msituni.
Yes.
Mungu akulinde mwanangu kwa kazi nzuri.
Oh yes.
May the Lord bless you. May the Lord bless you.
Wacha Bwana awabariki, awabariki.
May the Lord bless you.
Bwana kubariki.
May the Lord bless you.
Bwana kuwabariki.
Wapigie makofi jamani.
Amen.
Hiyo timu imetuombea tukiwa kazini, tukiwa nyumbani, tukiwa wapi. Hiyo timu hiyo.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna wengine hata walikuwa wanaomba hawatoki kazini, wanaishi kazini, lakini wanafunga. Mpaka wengine ilikuwa ikifika jioni kama wamefunga sana ile siku nyingi, wananipigia wananiambia, "Pastor, niombee nifungue." So it is good to be in prayer. Hallelujah. Next year tunataka tuone jamani, kama kanisa yote ikiwa in prayer, ni nini Mungu anaweza tufanyia hapa? Oh my God. Amen. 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 Mungu awabariki. Nataka Jerusalem waje waseme in short, maana overseer as a leader ameconclude. So you just say to kila ambacho mmeona Mungu amefanya, and then tunawaombea na Mungu anawabariki. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Nakaribisha viongozi wangu ambao nimesoma nao mwaka mzima. Karibuni kwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kushukuru madhabahu haya yametembea nasi mwaka mzima. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda kushukuru Baba kwa kuweka mashirika. Mashirika yametulea, yametubadilisha, yamebadilisha maisha yetu. Pasipo mashirika, mimi Mama Blessing singelikuwa hivi. Lakini kupitia ushirika nimemwona Bwana akitenda. Amen. Napenda kushukuru Overseer, namshukuru Overseer.
Amen.
Mwaka ulipotupatia Overseer, sema kweli tulinyoroka. Na hakuwa anabembeleza. Mtoto akibembelezwa anakuwa dede. Mwaka jana tulikuwa na madede wengi, lakini mwaka huu madede tulisimama tukaanza kutembea. Amen. Amen. Yeye huwa habembelezi, na huko kutubembeleza kwake kumefanya watu wamekua, watu wamekomaa. Bwana Yesu apewe sifa. Make Moses alikuwa pale anajifanya fanya hataki kuhudumu, lakini kupitia Overseer anachapa viboko na anasonga mbele. Amen. Amesimama nasi katika ushirika, hatujawahi mkosa kwa ushirika. Alisimama na sisi kila siku Thursday yako mahali hapa akitutia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku Mama Alice alienda shuleni, mimi nikawa niko mgonjwa. Siku nikamwambia sitafika ushirika. Hiyo siku ndo nilijua Overseer anatupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Alirauka. Mali nilikuwa nakosa amani, nasema nani atasimama? Nani atakuja apange viti? Lakini Overseer alirauka. Hiyo siku ndo nilijua Overseer anatupenda wana Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu pastor, ndio kitu kizuri kimetoka Yerusalemu. Miaka yote Yerusalemu iko hivi, Yerusalemu iko hivi, Yerusalemu iko, ilikuwa inanumiza kama kiongozi.
Yes.
Nilikuwa nasikia uchungu kama kiongozi.
Yes.
Lakini mwaka huu, tumpige Yerusalemu makofi. Amen. Tunashukuru mama yetu amesimama na sisi pia katika Yerusalemu, ametuombea. Nikawa najua kumbe yeye pia hakuwa anapenda kusikia Yerusalemu iko hivi, Yerusalemu iko hivi, Yerusalemu haifanyi hivi. Kumbe pia yeye hakuwa anafurahi. Kuna siku akaja hapa kwa madhabahu, tulikuwa ni siku ya kufunga. Akalia akamwambia Mungu, usiwahi niaibisha katika ushirika wa Yerusalemu. Na hiyo siku ndo niliona watu walianza kufunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Mama yetu umekuwa pamoja nasi. Simama hapa.
Mimi kitu nitakuhimiza, simama hapo hapo. Leta fork be a fork. Usibewahi bembeleza. Maanake ukiwa kiongozi, ukibembeleza mtu, dhambi zake zinakuwa kichwani mwako. Tani mwako. Huyu mama akikuona na ubaya, hata kama ulimnunulia dera jana, anakuambia ukweli. Na anaenda wapi? Hata kama ulimletea leso jana, anakuambia ukweli. Na unaenda wapi? Hatakangi kujua pesa yako ni nini, dera lako ni nini. Anasema ukweli, twende wapi? Mimi huwa nampenda sana. Nikienda tu hivi, ananikemeanga. Mpaka nasema we, anaingia kwa laini. Sasa tunasema wana Jerusalem. Amen. Nataka kiongozi Mama Alex asalimie, tukimalizia na Mama Chris na tutabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mama Alex, kiongozi wa Jerusalem. Namshukuru Mungu amekuwa mlinzi, ametutia nguvu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, yani mshirika wetu umekuwa, yani umekuwa kupendeza. Bwana asifiwe. Na nyinyi wote ambao mlitushika mkono, yani mmekuwa baraka, mnatoa jameni, simbarikiwe. Tuzidi Mungu ambariki, mwenye anasafiri msafiri salama. Mwaka ujao, yani tuzidi hapo hapo. Overseer, tufinye hapo hapo. Tuzidi kukua. Bwana asifiwe. Wengine walikuwa hatujui kufunga, akifika hapo unaulizwa umefunga? Jameni. Sasa wajaribu kuhepa huku huku, lakini mwisho wake unaingia mimi mwenyewe. Kwa hivyo kubali kufinywa, ukubali ubadilike, maisha yako yawe mazuri. Kwa majina Mama Alex, simbarikiwe jameni.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Purity au Mama Chris, mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda wana Jerusalem wote wasimame. Utatuombea tu kwa sababu ya wakati, utatuombea tukiwa tu hapo wana Jerusalem. Kama wewe unajua ni mwana Jerusalem, hautaogopa kusimama.
Yes.
Mwana Jerusalem tusimame, tusimame.
Hata kama huwa upatikani, simama.
Simama mwana Jerusalem. Ukijua wewe ni mwana Jerusalem. Kumbe tuko wengi.
Umasi ni wa Nazareth, eh?
Kumbe tuko wengi wana Jerusalem. Wana Jerusalem, nashukuru umesoma na sisi. Pasipo nyinyi hatungeliweza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikija kwa pesa ya kuongoza mashirika, mmekuwa mkisema na mimi, pesa ya kufunga mashirika, pesa ya usafi. Si Mungu wa mbinguni awabariki. Ajazie neema tele tele. Tuko na bahasha, Mama Chris atapeana bahasha kwa ajili ya wana Jerusalem na Mungu wa mbinguni atatubariki.
Haleluya. Imenona? Imenona kama wa Jerusalem. Haleluya. Asante. Sasa geuka huko niwabariki. Unaenda wapi mtoto wa mchungaji? Unajua huyu babake ni mchungaji, lakini cha kushangaza huko hakufanya huduma anaifanya hapa. Ni kweli ama ni uongo? Hakufanya huduma huko na ni mtoto wa mchungaji. So ni neema kubwa. Nashukuru leo last born amehudumu bwana. We, nilikuwa nafikiria Jacob ndio last born, kumbe last born yuko. Jina la Bwana lipewe sifa. So Jacob wewe umesonga juu, last born amekuchukulia hapa chini. So tunataka mwaka ujao wanangu, na waomba tujikaze. Mama Joni, rudisha ule moto wa Mama Joni wa kwanza. Mama Joni yule tunamjua yule, tunataka kumuona tena. Amen. Na Mungu awabariki sana wote, hata wazee wala ambao mmeuzika kwa ajili ya kazi hii. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu ya Jerusalem, naja mbele zako mtakatifu wa amani. Naomba kibali chako, naomba neema yako, naomba nguvu zako. Wanangu hawa Bwana walifanya kazi, mobilization, kufunga, kuomba, spiritually and physically. Bwana wamefanya kazi, wengine hata waliacha mambo yao ili wafanye hii kazi. Na kuomba mtakatifu, usiwaache bure, wabariki, mikono yao ibariki, miguu yao ibariki, maisha yao yabariki, ndoa yao ibariki. Popote Bwana wamejinyima kwa ajili ya kufanya huduma yako, ninakuomba Mwokozi, usiwaache patupu, wainue, uwatakaze na watende mema, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu aseme amen.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuende victory, chap chap victory. Wapigie makofi mazuri. Najua Kikosi kile kilikuwa Victory raundi hii ni kile kilikuanga hakitaki kufanya kazi. Ni kama ile kifaranga na kuanga imenyolewa manyoya, ikitoka asubuhi inalia inataka kuingia kwa mama kwa mapao, lakini raundi hii manyoya yamemea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni furaha kuu tumesimama mbele yenu kama wana Victory viongozi, tukimshukuru huyu Mungu kwa ukuu wake ametenda katika ushirika wetu. Haikuwa rahisi, lakini kwa maombi yenu tumesimama. Namshukuru Baba kwa ajili ya kusimama na sisi na kutuchagua tuwe viongozi wa wana Victory. Hakika alikuwa na sababu na yote hayo. Kupitia mashirika tumefunguka, tumefundishika, tumeenda kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kumshukuru mama yetu, amejitolea, ametushika mkono katika uchachi wetu wa wana Victory. Mama hajaweza kutuacha, amezidi kututia nguvu. Akija pale anaachilia vibali na tumeinuliwa na tumejifundisha kupitia mama. Nazidi kumshukuru overseer wetu, amesimama na sisi kwa maombi, tunasema ni asante. Pia nazidi kumshukuru kila mmoja ambaye wa Victory. Tumekuwa wachache, lakini kupitia uchache wetu tumeshirikiana kwa matoleo, mambo ya usafi, tumeweza kushikana mikono. Ingawaje wengi wetu hawapatikani kwa sababu ya kazi, lakini kwa maombi tumekuwa tuko pamoja na tumekuwa tukiwezesha katika kila jambo. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa, asifiwe tena. Kwa majina ni Maureen Njeri, mimi ni kiongozi wa Victory. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwanza kuteuliwa kuwa kama kiongozi wa Victory nilikuwa ninakataa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Overseer kwa kunitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alinizidi kunitia moyo katika kusimama kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama nasema ni asante kwa kunitia moyo katika kusimama kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru wote wana Victory kwa kushirikiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umbali tumeweza kutoka ni kwa ajili ya kuwa wana Victory. Hata namshukuru sana baba kwa kututeua kama wana Victory kuongoza Victory. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Amen.
Baba, tumekuja kusema ni asante kwa kusimama nasi kwa maombi, kwa mahubiri, na haya madhabahu yameweza kusimama pamoja nasi kupitia kibali ulicho nacho ndani yako.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Tumeshuka na tumenyenyekea, ndio maana tumekuja na ibasha yetu, na kama wana Victory ninaomba nyote mkuje hapa kwa ajili ya maombi.
Amen. Yes. Amen. Asante. Barikiwe sana. Mungu atende mema. Wana Victory, angalia huku sasa wana Victory. Angalia huku sasa. Mbona wana Victory ni wengi hivi? Unajua wengine wanasema wako Victory. Leo amewatega. Kuna watu wanasema wako Victory, wako Victory. Kumbe mko wengi. We, kumbe mmetosha kanisa. Eva ulikimbilia Victory. Na Karo alikuwa kwa viongozi. Mbona Mama Kijoy aliposhikika, Karo ndiye alikuwa anafanya kama tairi ya spare kwa gari. Si ndio dada gari? Asante. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa vyote, ni kwa sababu ya kanisa hili la Victory limekuwa likifunga, limekuwa likiomba.
Oh yes. Oh yes.
Mahitaji yao mengi ilikuwa ni kanisa hili, ilikuwa ni huduma hii, ilikuwa ni mchungaji huyu.
Yes. Yes.
Baba, ninakuomba usiwaaje bure. Tazama pia hawajakuja mikono mitupu, wamekuja Bwana, wamepepana mfalme kwa ajili ya bahasha yao.
Ndio Bwana.
Mungu, ninaomba bariki miguu yao waingiapo, mikono yao bariki, mawazo yao bariki, njia zao bariki, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Bariki Yesu. Bariki Yesu. Bariki Yesu. Bariki Yesu. Oh yes.
Kila mmoja Bwana alichokitamani kupata asikikose.
Yes. Yes.
Wewe ni Mungu, ulisema mwaka huu ni mwaka wa surprises.
Yes.
Majira haya unaweza surprise mtu kwa kitu kipya na kitu kizuri. Wa surprise kwa kazi, wa surprise kwa pesa, wa surprise kwa biashara.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Wanapoingia mwaka mpya wao wamekombolewa kwa uwepo wako na kwa nguvu zako. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunasema amen.
Yes. Amen.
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 Mama kanisa, tunashukuru kwa kazi nzuri. Maana bila wewe hii kanisa ingezaliwa kubwa hivi. Umefanya kazi nzuri, Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki kiongozi. Barikiwa sana. Mama Grace raundi hii amewezwa. Raundi hii, amen. Barikiwa sana mwanangu. Yaani ulikimbilia Victory. Huu mji ulikuwa moto. Amen. God bless you. Mungu akubariki mwanangu. Na wewe pia nakuombea sasa. Mungu akurudishe kwa huduma. Mwaka mpya unapoingia, Mungu aondoe watu mbele yako upenye katikati. Sawa sawa mwanangu. Amen. Eva, karibu Victory. Amen. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Unajua huko chini sasa uanze kufanya maombi. Nimeanza kuona maono huko chini. Ama nyinyi mnaonaje? Mimi nimeanza kuona maono huko chini. Si yako? Sasa ombea hilo jambo. Barikiwa sana. Mwaka huu umefanya kazi kweli kama mwaka jana? Mwaka huu amefanya kazi sana kweli kuliko last time. Continue working hard. Amen. Amekuwa role model kwa wengi. Wengi wanasema wanatamani chumbe wake na vile anavyofanya kazi. Na wewe Mama Bijoy wacha kupotea kazini bwana. Na kuomba hilo pepo la kupotea kazini likuache. Upatikane kwa huduma. Amen. Asante. Mungu awabariki sana. Haya, tunataka Nazareth chap chap wakuje Nazareth. Nazareth. Kama viongozi unakuja chap chap. Viongozi wanaamkanga haraka. Unajua hawa ndio walikuwa by fire by force. Walisukumwa na overseer mpaka huyu akanona. Kumbe ukisukumwa unanona. Sasa alikuwa mwembamba kama huyu. Sasa wewe pia mwaka ujao sukuma huyu kabisa. Mpaka yeye pia anone. Ashaanza. Good.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa huu mwaka nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru, namshukuru baba yetu kwa maombi yake na kuweka ushirika kule Bengani. Huo ushirika umetuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa siwezi kufanya chochote hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yote kutoka huko chini mpaka huku sikuwahi fanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka huu Overseer naye akanisukuma mpaka nikawa ninauliza ushauri, naona ni kama hanitaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaambiwa anaona kitu ndani yako ndio maana anakusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikatika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akiwa kwa ushirika anakuangalia wewe. Ukipiga makofi kidogo tayari ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema amen kidogo anakuhesabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo yote nimepata kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hasira ikapungua, nilikuwa ninalialia lakini saa hii Bwana Yesu asifiwe. Saa hii silii tena. Hata akiniambia sikusema amen, akinisomea saa hii nina ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mungu tukisaidiana makejuni hapa na tumeshikana mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wa Nazareth wote wamenishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mama pia tunakushukuru kulituhesabia ulikosa miezi miwili. Ametushika mkono miezi 10, lakini miwili ndo ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama ubarikiwe sana kwa kazi nzuri. Pastor, sisi tumeshukuru maana tumeenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami pia nikisimama hapa nazidi kumrejeshea Mungu shukrani kwa yale yote ametenda katika huu mwaka. Kwa hakika mimi nilivyoingia hapa Yerusalemu siku hata naweza kusimama hivi na mic. Ilikuwa tu ni tatizo. Ilikuwa nikifikiwa na mic nasema sasa nitasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Kupitia ushirika wa Nazareth ndo nilifunguliwa kusoma Biblia. Mimi sikuwa naweza kusoma Biblia. Naweza kumbuka hiyo siku Overseer hakuja na tulikuwa na Hezi, na Hezi ndo alikuwa anahubiri. Sasa tukateseka mtu kusoma Biblia. Nikashtuka tu nimeinuka nikaanza kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hiyo siku Overseer akaniambia ujue mimi sitakuwa nasoma Biblia, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia ujasiri aliyonipa, hata nikiwa hapa kanisani mimi ndo nasoma Biblia. Hata akikosekana kule, akikosekana katika ushirika wowote, mimi ndo nasoma Biblia. Mama pia nakushukuru. Mimi nikikosa kwa ushirika, mama ananiambia, "Makio Juna, mbona umekosa? Unajua vile nimeteseka mtu akunisomea Biblia sana." Kwa kunionya na kwa kunionya na kwa kunisomea. Amenisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mama pia tunazidi kukushukuru kwa mafundisho ambayo unatupa Nazareth. Kwa hakika mama akifika kule Nazareth, mafundisho yanakuwa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Anatufundisha ndani kwa ndani na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu anataka tutende kule Nazareth ambacho hatukitende sisi. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa ile yote ametenda. Baba pia tunakushukuru kwa kutuchagua sisi kama viongozi. Tumeona mkono wa Bwana. Lakini ulitukosea, ulitupokonya kiongozi wetu mmoja. Na sisi pia tunazidi kumwombea kwa mahali alipo arudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunazidi kumshukuru hata yuko nyumbani, lakini anapiga simu huku kwa ushirika aulize, mko vipi huko, mmepangaje huku? Huko bado anatukumbuka. Na mbarikiwe.
Amen. So Wanazareti mnaweza simama popote mlipo. Nazareti mara nyingi imebeba vijana barubaru wengi. Nazareti. Huyu Masi ni kama hana mahali pa kuenda, nampeleka Nazareti. Simama. Wewe una mahali, hujasimama Jerusalem. Kuna watu hawajasimama mahali, si ndio? Leo tunawakawa leo. Leo tunawakawa. Simama Masi. Nakupeleka Nazareth. Umemuona eh? Nazareth, anakuja Nazareth. So mumtafute, chochote mnapanga mumuulize, atawasaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kwa nini kuwa katika kikundi ni kusaidiana kufanya miradi. Kuna miradi za kikundi. Mwaka huu umekuwa mgumu, umekuwa na machangamoto nyingi. Kuna miradi nyingi zimekwama njiani, lakini tunawaombea next year. Naomba hizo miradi zimalizike, alafu tuanze mingine. Jina la Bwana lipewe sifa. So we are praying for you my daughters and sons, ya kwamba hamtashindwa njiani. Na niwafurahishe kitu kimoja. Last year ilikuwa ndio mwaka wa kwanza kwa Jerusalem Nazareth, na katika matoleo ya mwisho wa mwaka hawa waliongoza. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wachanga lakini walijaribu katika matoleo. Lakini nashukuru kusikia na Jerusalem sasa ime top up. Imekuja juu. Ukiona kiongozi anaongea na moyo umepoa, mambo ni mazuri. Lakini ukisikia anaongea akilia, jamani mmeniacha, mmenitupa, iko vizuri. So God bless you. Mnaweza keuka huku ili niwaweze kuwabariki sasa. Lakini nyinyi si wengi, si muje tu. Njoo tu, njoo tu madhabahuni. Mko wengi. Naona Chichi pia ni wa Nazareth, njoo. Nani mwingine angependa kwenda Nazareth? Uje hapa nikupeleke. Njoo. Njoo, njoo. Purity anataka aende Nazareth, njoo pia. Kurumanzi pia angependa aende Nazareth. Good. Mwingine Josephine pia anaenda huko. Mary pia. Mary, sasa huyu Mary huyu. Mary unaenda Nazareth? Hauna ushirika. Nani mwingine hana ushirika? Nakupa ushirika. Wewe njoo, njoo. Wewe ni wa wapi? Unaishi wapi? Na njoo, ingia hapa, ingia. Mwingine? Mwingine una ushirika. Mama Crandon, wewe siku hizi unaishi wapi? Chunda. Karibu na Pengala. Pengala ni karibu. Basi njoo nikuweke hapo. Njoo nikuweke hapo.
Huyu ni Wapamburi, huyu tutamweka Jerusalem ama Victor. Simama, simama. Huyu utamweka Jerusalem ama Victor. Tumweke Victor. Sasa uchague. Tunamwambia achague. Amen. Mrs. Furmans yeye yuko hapa, si ndio? Yuko Nazareth, Jerusalem. Si ndio? Ama yuko wapi Mrs. Furmans? Unaenda na mzee ama unabaki? Unabaki. Aha, asante. Kuna mwingine amebaki? Kama umebaki inua mkono. Salome uko wapi? Salome uko wapi? Ah, njoo, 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 uwe mmoja wa kondoo, njoo. Ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Ehe. Ah, huyu Rejo yuko wapi? Rejo sijamuona amesimama popote. Ha? Yuko Jerusalem? Snyder yuko Victor. Yupi? Snyder yuko Victor. Njoo, Rejo njoo hapa, njoo, njoo. Mama Kitotani hapa. Sasa nimewapa Purity tena mnataka Mama Tota, angalia hawa. Hamtanipangia kazi. Haleluya. Mama Toto wanasema watu kufika Pengala ni karibu ama kufika huko. Wewe ni wa hapa. Yeye amesema. Wewe. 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 Asante. Amen. So nawaomba wanangu, muwe na nafasi, hata kama hamfiki kwa ushirika, muwe na nafasi ya kukutana na viongozi mkiongea pamoja. Sasa nani yuko wapi? Mama Abduli. Mama Abduli, huku kuko sawa ama huko kuko sawa? Wapi kuko karibu kwako? Jerusalem ama Nazareth? Ni wapi kule ndio kuko karibu? Sasa Purity alikuwa kiongozi huku na ametorokea huku. Sasa tunamuongeza huyu, atakuwa kati ya kiongozi nyinyi. Sawa sawa. Maana anaweza kuwa anatoroka uongozi. Roho wa Bwana ameniambia kitu. Sasa yuko hapa katikati hapa. Si ndio? Mmeniunga mkono? Asante. Umesikia? Sio maadui. Au maadui ndio wanakusukuma uingie kwa test. Sasa mwaka ujao ukifika, one of your leaders. Sawa sawa. So Jerusalem tutaangalia, tuko na watu hapa pia tutaongezea. Tuongezee hawa wapate mtu mwingine, maana Purity amekimbia mbio, ametifua vumbi. Asante. So na nyinyi Mary pia jaribu unafika mara moja moja kutoka Kadongo. Nashukuru vijana wangu mmefanya kazi nzuri. Mmefanya a lot of good work katika hiki kikundi. Mamangu pia nashukuru. Umekuwa mgeni lakini umeshikilia kikundi hiki. Mungu akubariki sana. Shirika huu ulikuwa mchanga lakini mmeufanya umekuwa mkubwa. Mwanangu Anet, kumbe unaweza kuwa mhubiri mzuri. Tena mcheshi, ni kama amehubiri miaka mingi. Bwana asifiwe sana. So kazi nzuri. Mama Krando ndiye anapotea potea, sijui mtafanyaje. Fanyeni mpange mwende mjue kwake. Sawa? Umesikia Mama Judy? Si uko karibu na Pengala?
Hawa wafike kwako wafanye maombi. Kuna kitu nakiona kwa roho, si kizuri. Hata hii Disemba tu mpigane na hiyo kitu kwanza. Kama overseer atapata nafasi na mama, mpange siku mkutane muende kwake. Sawa Purity? Mfanye prayer hapo tu. Hawaji ibada, just prayer na wanakuacha. Sasa mwanangu, huyu mama alikuwa amefika mbali. Ila akianza kupotea hivi naona kama nampoteza. Na si vizuri. Amen. Inua mikono tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wa ajabu na Mungu wa baraka.
Yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Kwa ajili ya ushirika huu Bwana ambao umekuwa mchanga lakini leo umekomaa kineno, kimaarifa na hata kihekima.
Ndio Bwana.
Hata viongozi Bwana wanaoongoza pia wamejaa katika ndani ya ushirika huu.
Oh yes.
Na waombea miguu yao ipate baraka, mikono yao ipate baraka.
Oh yes. Yes.
Naomba neema iwakalie kwa vichwa vyao, kufaulu kuwe juu yao, magonjwa na kung'ang'ana sio sehemu yao.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia leo muonane na kibali cha Bwana na moto wa Roho Mtakatifu.
Yes. Oh yes.
Maisha yenu yasibaki ya kawaida, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu sote tuseme amen.
Yes. Amen.
Mungu akubariki unapohama. Mungu akubariki mwanangu. Amen. God bless you. Barikiwa Mama Junior. God bless you. God bless you. God bless you. Wewe pia unapohama, lakini uko sawa kukaa. Ama tumekusukuma. Ukisikia tumekusukuma useme, because simu utafikiwa. Sasa nitakuunganisha na mama na overseer mfanye hiyo. Sawa sawa. Amen. God bless you Stephen. God bless you. Overseer. Overseer. Chair. God bless you. Inaonekana ya overseer inakuja. Karibu mama. Amen. Sasa mkeni pia huyo hapa. Mama Dennis. Hawa wakeni tumekupa waone wachukue namba za simu. Mwanze kucommunicate. Wow, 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 wow. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ninashukuru kwa ajili ya matoleo haya. Najua matoleo haya wamenibariki. Mwaka huu nilipanga iwe tofauti kidogo. Nilipanga kuliko kuwa na bahasha nyingi ya mama mchungaji, ya overseer na ya kubariki mtumishi wa Mungu Pastor Monica. Nikasema ikuje yote, alafu mimi mwenyewe nitapanga vile nitawabariki. Bwana asifiwe sana. So unaweza ona ukasema pastor ameshiba kweli leo. Lakini lazima na mimi nitunuku wale wamejaribu kufanya hii kazi ifanye nini? Iende mbali. Bwana asifiwe sana. Okay. Baba, kwa jina la Yesu, ni kwa sababu ya matoleo haya. Yametoka kwa mifuko, yametoka kwa kazi, yametoka kwa biashara ya watoto wako. Kama nabii ninaomba ongezeko kwa yoyote aliyetoa dhabihu hii, aliyetoa zawadi hii, aliyetoa Bwana baraka hizi. Neema yako na mkono wako wa rehema usiwaache, wakakuone uingiapo na utokapo, chochote wanachopanga kufanya kikafanikiwe, pasiwe na vipingamizi, maana Bwana uko upande wao. Ukiwa upande wao, nani atakaye kuwa kinyume chao? Hapana mtu yoyote. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nasema amen. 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 So nawaomba tuingie kwa vikundi.